Na wewe uko hapo unashuhudia maneno kama hayo.
Kwa namna moja yuko vizuri. Azizi Ki ni mchezaji mzuri wakati anatoka hapa anaondoka. Lakini pia Azizi Ki asije na kama vile alivyoondoka kwamba timu atazikuta vile.
Ana kitambi sasa hivi.
Sawa, sasa hivi ana kitambi yani. Na sio Azizi Ki tu. Mifano hii ipo wachezaji wengi ambao walitoka hapa wazuri wakaondoka kurudi ikawa hamna kitu yani. Mmoja wapo Makambo. Makambo aliondoka Yanga hapa kaimbwa sana yani. Lakini alivyorudi kila mtu alikuwa na matumaini na Makambo. Lakini mwisho wa siku Makambo kaja hapa akacheza sio mechi ngapi tu. Ikaonekana hamna kitu yani. Umeona? Kwa hiyo hata huyu Azizi Ki bado sio kwamba tusijiamini sana kwamba atakuja atafanya kama kile alichokifanya mara ya kwanza. Anaweza akaja hapa kwa sababu mchezaji ana target zake. Anajua anacheza Yanga ili nionekane niende mbele. Kafanikiwa hilo. Lakini anapoenda kwenda kuferi kule, akirudi hapa atakachokifanyia ni kuchukua mafao tu, na maana tayari ni maji ya jioni.
Kwa hiyo saizi Azizi Ki anakuja kuchukua mafao ya Young Africa.
Mafao tu ndo kilichobaki yani. Mzee tayari yule. Mimi nina imani kama angekuwa mchezaji mzuri angeendelea mbele, sio kurudi nyuma. Mchezaji ukiona anatoka mbele tena anarudi nyuma huko, huyu ni kuja kuchukua mafao tu, hakuna kingine tena kinachonani.
Bana, ndugu yangu anakwambia hapa yeye mafao ndo kila kitu. Yaani anachukua mafao, Yanga mnakuja kuibiwa.
Mimi nikwambie mwandishi, na ndio maana mwanzo nilikwambia tafuta shabiki yoyote ambaye anajua kuadabishwa na gula kushoto la Stephane Azizi Ki. Ujaji wake lazima atatoa kasoro. Hivi nikuulize swali. Azizi ametoka hapa amekwenda Wydad alikuwa anachukua milioni 100. Ametoka Wydad amekwenda Al Ittihad anachukua milioni 80. Unaamini kama Yanga kweli anakuja kupata mafao tutakuja kumpa milioni 120? Au tutakuja kumpa milioni 80 ambazo anaziacha kule Al Ittihad? Almost tegemea Azizi kuja Yanga Afrika milioni 20, 30 ndio mshahara wake. Sasa utabageni wewe, utaona wapi amekwenda kufuata mafao, wapi amekuja kupata kucheza.
Ila mchezaji wako ana kitambi unaambiwa.
Hakuna mtu alicheza kitambi. Yaani ukimwona mtu kapata kitambi kajipata mzee. Yaani hata wewe inawezekana mwili wako darasa la 7 na sasa hivi tofauti. Ndivyo maisha yalivyo, maisha na grade mzee. Ukipata ankara utabadilika tu. Kama hujabadilika tumbo utabadilika kichwa, tutakuwa na mvi. Kwa maana maisha na kipato ndio kitu cha msingi. Stefano anarudi. Kumbuka anarudi kwenye familia yake. Sisi wa Tanzania ndio tulompa mke yule. Ina maana kata anafikiria hela huko anafikiria fadhila za kupewa mke. Anarudi, tegemea kurudi na nguvu mpya, kasi mpya na uwezo wa ajabu kuwaaminisha hao wanaoamini Azizi Ki amepata mafao.
Eh bwana sio poa ndugu yangu, unaambiwa kasi mpya, nguvu mpya na